Tunaweza kusoma neno la Mungu mara moja katika kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza, barua ya Mtume Paulo kwa Wathesalonike wa kwanza sura 5 na aya ya 19, 19 mpaka 22. Premier Thessaloniciens chapitre 5 verset 19 à 22. Biblia inasema hivi: msimzimishe roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninaacha neno hili na msikilizaji wangu kwenye mikono yako. Naomba unitumie kwa kujenga ufalme wako, na pia umpe huyu anayenisikia sikio la kufundishwa, na umpe neema ya kuelewa na kutenda. Asante kwa sababu neno lako ni uzima, na uzima utatiririka kutoka ndani ya neno lako kupitia kinywa chako ambacho ni mimi hapa. Acha e Bwana watu wako wasaidiwe asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa, karibu sana. Asubuhi ya leo tuna ujumbe nzuri sana kwa ajili yako ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Ni somo ambalo natamani tujifunze, na somo hili kwa watu wengine ni kama somo ngumu, ni kama somo nzito, lakini ni somo muhimu sana kwa kanisa la kizazi chetu wakati huu. Leo ninajifunza pamoja na wewe, nitafanya nini ninapotabiriwa ama ninaposikia unabii. Wakati ninapokea unabii, ninaambiliwa neno la unabii, naambiliwa neno kwa jina la Bwana. Mtu yeyote anakuja kwangu ananitabiria, ama tukiwa kanisani ananitabiria, nitafanya nini? Tutaanza kujifunza na wewe nini mtu atafanya wakati anapokea unabii, wakati mtu anatabiriwa jambo. Tunaamini sote kwamba Mungu anasemaka, na ninakubali kwamba unabii ni muhimu kwa kizazi hiki leo, kwa sababu Mungu amewainua pia manabii katika kanisa. Mungu ameweka pia manabii. Hiyo ninaikubali kabisa. Ninakubali ya kwamba Roho Mtakatifu anaweza kumtumia mtu na akasema jambo kwa jina la Bwana, na hilo jambo likawa hakika ni Mungu amesema na yeye. Hiyo ninaikubali na maandiko inatufundisha vile. Vile vile Biblia inatuambia mwenendo, comportement ambayo tunastahili kuwa nayo wakati tunatabiriwa. Hii ndo somo muhimu na hii ndio kitu muhimu sana ambacho Roho wa Mungu ameweka kwa moyo wangu niseme na wewe unayenisikiliza katika asubuhi ya leo. Shida inatokea ni wakati unabii unatolewa, namna tunaitikia. Mwitikio za watu zinatofautiana. Lakini somo hili ningetamani pamoja na wewe tuangalie kwenye maandiko nini Biblia inasema. Tuangalie pamoja na wewe kibiblia nini Mungu anatuambia. Maandiko yanatushauria nini kile tunatakiwa kufanya wakati tunasikia unabii, wakati tunatabiriwa na mtu, tutafanya nini? Kuna jambo ambalo Biblia inatuomba kufanya, na hilo ndo lingetamani mpendwa ulijue, kusudi kesho usitumbukie kwenye makosa. Hili ndilo ningetamani ulielewe, kusudi wakati tunapokuwa tunaendelea, nawezekana hujawahi kusikia mtu anakutabiria, lakini labda kesho atakutabiria. Na ningetamani uelewe nini Biblia inakuomba kufanya. Yawezekana ulishakatabiriwa na ukaingia katika makosa sababu ya unabii. Basi acha nikuambie kile ungetakiwa kufanya ili kesho pia ukifanye itakuwa inakusaidia. Somo langu hili linawalenga watu aina mbili. Kuna watu ambao wanakuwa wamekomaa kiroho na wana mwitikio wao kwa unabii, na wengine ni wachanga kiroho, wana mwitikio wao kwa unabii. Kwa hiyo ninatamani ili somo lisaidie wale walio wachanga kiroho na lisaidie pia wale wameshakuwa kiroho, wale wanasema tumekomala kiroho, liwasaidie pia na wao. Mpendwa, kuna makosa aina mbili kwa uchunguzi wangu muhimu mfupi ambao nimeufanya. Kuna aina mbili ya makosa ambayo watu wengi wanayafanya.
wakati unabii inatolewa na ambayo iko tofauti na kile neno la Mungu linatufundisha. Kuna makosa aina mbili nimeona, na kosa la kwanza nimeliona ambalo watu wanafanya mara nyingi wakati unabii unatolewa ni kupinga kabla ya kuchunguza. Hili ni kosa ambalo nimeona kwa watu wengi. Watu wengi wanakimbia haraka kupinga unabii inapotolewa. Kuna wale watu ni kama wameshagonjwa kabisa, wameingiliwa na hali ya kutokukubaliana na unabii. Hawako tayari hata kusikia, hawataki hata unabii utolewe. Kwao ni kama kwenye kanisa Mungu asingetumia tena karama ile, wakati ambapo Roho Mtakatifu ameigawa miongoni mwa karama ambazo amepatia kanisa, wakati ambapo Yesu ameigawa miongoni mwa huduma ambazo ameacha kwa kanisa. Kwa hiyo ni muhimu mpendwa, tujue ya kwamba kupinga kabla ya kuchunguza pia ni makosa. Biblia inasema hapa ambapo tumesoma Paulo akiongea na kanisa la Tesalonike ambalo pia ni ujumbe wetu leo, anasema msizimishe roho, msizimishe roho. Wathesalonike wa kwanza 5:19, msizimishe roho, msizimishe roho. Yaani usimzuie roho kufanya kazi, usimzuie roho kukutumia, usimzuie roho kuwatumia wengine, usimzuie roho kufanya kazi ile ambayo anakusudia kuifanya. Na miongoni mwa kazi ambazo roho anaweza kuzifanya katika kanisa muko pia unabii. Tukiangalia hapa kwa Wakorinto wa kwanza sura 12 na tuanze kuangalia ule mstari wake wa 4, inasema basi pana tofauti za karama, bali ni Roho yeye yule. Tena pana tofauti ya huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana utofauti ya utendaji kazi, bali Mungu ni yeye yule atendaye kazi ndani ya wote. Lakini kila mmoja, mstari wa 7, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Pana utofauti wa karama, pana utofauti wa utendaji, na kila mmoja hupewa ufunuo na Roho kwa kufaidiana. Roho anampatia huyu kwa jinsi anavyotaka na mwingine anampa kwa jinsi anavyotaka. Mstari unaofuata inasema, maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama ya kuponya katika Roho yule yule, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii. Mwingine anapewa nini? Unabii. Na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Sikiliza hapa mpendwa, hapa Biblia inatuambia miongoni mwa kazi ambazo Roho anataka anafanya na jinsi anawagawia watu vipawa, anapana pia karama ya unabii. Kwa hiyo wakati unabii unatolewa, tusizimishe Roho, tusimwambie Roho hapana, usituletee unabii. Biblia inasema ile pia ni kazi yenye Roho anaweza kufanya. Na leo katika kizazi chetu, katika kanisa, Roho tumempewa, anaweza kutumia hizi karama zote tumesoma hapa kwa makusudi ya kujenga kanisa, kwa makusudi ya kuwafaidia waamini, kwa makusudi ya kuwasaidia watu wao kwa wao. Hiyo kabisa ni jambo njema, tena inakubalika mbele za Mungu. Kwa hiyo ni makosa kupinga wakati unabii unatolewa. Biblia inasema tusimzimishe roho, tusimzimishe roho. Msipinge unabii. Hii ni jambo ya pili, usipinge unabii wakati unabii inatolewa. Watu wengi wanakimbia mara moja kusema hapana, sitaki hiyo, hapana. Usikimbie mara moja kupinga. Kuna nafasi unaweza ukapinga, lakini usikimbie mara moja kupinga kabla ya kuchunguza, usimpinge.
Usipinge unabii. Biblia inasema tusipinge. Inatuambia tusipinge, lakini inatushauri kujaribu mambo yote, tuyachunguze mambo yote, tuyapime mambo yote. Hiyo ni kitu chema. Kwa hiyo kinachosikitisha na kinachotia huzuni ni kwamba wako watu wameshakuwa allergic kwa unabii, amegonjwa kabisa, hataki hata kusikia, hataki hata Mungu aseme na yeye kupitia mtu mwingine. Kwanza tukumbuke kwamba unabii unaweza kuja sio tu kwamba mtu akasimama akwambie Bwana amesema na mie hivi. Unabii unaweza kuja labda kwa ndoto. Unabii inaweza kuja hata kwa sauti yako tu, kwa zamiri, kutoka kwa zamiri yako Mungu akasema na wewe mwenyewe kutoka kwenye zamiri zako. Unabii inaweza kuja kupitia hata majira. Mungu anaweza tumia majira akasema na wewe kupitia ma circumstance. Mungu anaweza sema na wewe kupitia ujumbe kama hivi ninavyofundisha neno la Bwana, ninavyotamka hapa ni unabii wa Mungu ninaotangaza. Kwa hiyo inaweza kuwa pia unabii kwako unayenisikiliza. Kwa hiyo haupashi kupinga unabii. Unapotolewa lazima kwanza kusikiliza, pokea tu. Hata kama haujakubaliana nayo moja kwa moja, ipokee, hapana kupinga mara moja. Sikiliza kwanza, chunguza, pima, angalia kama inaambatana na neno la Mungu. Sikiliza uangalie, je, kile Biblia inatufundisha ndio hiki ninatabiriwa? Kile Biblia inatufundisha ndio ninajisikia kutoka moyoni? Kile Biblia inatufundisha ndio nimelota? Kile Biblia inatufundisha ndio kile huyu mjumbe, mtu wa Mungu anasema? Lazima kuchunguza. Leo tunakuwa na kizazi cha watu ambao wamepotoka, wamechanganyikiwa, paka wanarukia tu, nabii fulani amesema, mtumishi wa Mungu fulani amesema, ni mtume fulani amesema, na unashika mara moja. Hapana, haiko vile. Lazima kuchunguza, lazima kuchunguza. Hiyo ni muhimu sana. Kosa hili la kupinga unabii linafanya na kumsimisha roho na kutaka roho asitende, linafanya kanisa lipungukiwe mambo mengine mengi ambayo lingeyapata kama tungeacha karama zote zitende kazi ndani ya kanisa, na zitatenda kazi zikifuata utaratibu. Biblia inatufundisha hiyo, lakini tuziache zitende kazi na tusikilize, tufaidike na yale ambayo Mungu anaweza kuwa nayo kwa ajili yetu, kama anakuwa nayo ya kutuambia. Bwana atusaidie sana. Kosa la pili ambalo nimeliona, ambalo wengi wetu pia wanalifanya wakati unabii inatolewa, tumesema kosa la kwanza ni kupinga kabla ya kuchunguza. Hiyo ni kosa kabisa. Usipinge unabii kabla ya kuupima. Ukisha kuupima, hapo ndo una haki labda ya kuupinga ama kuukubali. Jambo la pili, kosa la pili ambalo watu wengine wanalifanya ni lile kosa la kushika unabii kabla ya kuuchunguza. Hiyo nao ni kosa. Nabii anatabiri na mara moja unarukia kutenda, haujapata muda ya kuchunguza, haujapata nafasi ya kupima ile ambayo amesema, haujapata nafasi ya kuiweka kwenye mizani ya kiroho, yani uikague kupitia Biblia. Haujapitisha ile ambayo ametabiri kwenye maandiko. Hata kama unamwamini ule nabii, hata huo mtumishi wa Mungu wa namna gani, hata kama Mungu anamtumia kwa ngazi gani za kutisha za ajabu, hiyo haijampatia credit, haijampatia nafasi ya kushika mara moja kile anasema kabla ya kukichunguza. Iwe nani, iwe mtu gani, iwe mtume, iwe nabii, iwe mchungaji, iwe mwalimu, iwe mwinjilisti, iwe yeyote ule ameheshimika, iwe bishop, iwe archbishop, iwe mtu gani, anapotamka neno kwa jina la Bwana, lazima hilo neno lichunguzwe kwanza kimaandiko. Lazima, hata kama yeye ndiye nani, ajiite monseigneur, ajiite nabii wa kimataifa, ajiite mtume mkubwa, ajiite patriarch, jina yoyote atajiita, hata Mungu angekuwa anamtumia kwa ngazi gani, Mtu yeyote anaposema neno kwa jina la Bwana, lazima hilo neno litachunguzwa. Paulo anasema msiupinge unabii, msimzimishe roho, jaribuni mambo yote, mupime mambo yote. Iwe neno ya mtume ipimwe, iwe neno ya nabii wa kimataifa ipimwe, iwe neno ya askofu ipimwe, iwe neno ya mwalimu mkuu ipimwe, iwe neno ya mwinjilisti international ipimwe. Mtu yote anaposema neno kwa jina la Bwana, Biblia inasema lazima kwanza, mbele ya kulishika, hatutampinga mara moja na hatutashika mara moja. Hii ni makosa mawili ambao watu leo wanafanya, wanashika bila kuchunguza na wengine wanapinga bila kuchunguza. Biblia inasema mbele ya kushika unabii wowote lazima tuuchunguze, tuujaribu, tuupime. Maandiko yanatuambia katika barua ya kwanza ya Yohana sura 4 na ule mstari wa kwanza inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Bwana atusaidie sana. Msiamini kila roho. Hii ndiyo Biblia inatushauri, usiamini kila roho. Na kuna aina za roho nyingi, mpendwa. Kuna Roho Mtakatifu, kuna roho wa mtu. Mtu anatabiri kwa mawazo yake, mtu anatabiri kwa akili zake, mtu anatabiri par imagination, anapiga mahesabu, labda amepeleleza akajua maisha yako, analeta maneno pale na anakuambia ni Bwana amemfunulia. Mwingine anakuangalia tu, anasoma psikolojia yako, anaangalia, anasema huyu mtu vrema, nikimwambia hiki na hiki kinaweza shika kwa maisha yake. Wengine wanaona watu wanapendaka hivi na hivi na hivi, anatabiri kulingana na ile. Kuna roho ya mtu, ile tunaita roho ya mtu, yani mtu mwenyewe anajitungia mambo, anatunga mawazo yake, anatunga maunabii katika kichwa chake na katika akili zake. Na kuna pia roho wa shetani. Kuna roho wa shetani. Shetani pia naye anawatumia baadhi ya watu kutoa mafunuo. Tukisoma Biblia utaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona yule mwanamke aliyekuwa pale katika lile eneo mahali alikuwa anahubiri Petro kwenye Makedonia. Biblia inasema Paulo, wakati Paulo alikuwa anaenda Makedonia, Biblia inasema alikutana na mwanamke ambaye alikuwa na pepo ya uaguzi. Actes des Apôtres chapitre 16 verset 16, Matendo 16:16 inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi kimoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Petro na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Sikiliza hapa mpendwa, huyu mama alikuwa na pepo ya uaguzi. Ngoja nimalize kusoma. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru, kwa jina la Yesu Kristo mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Sikiliza, huyu mama alikuwa na pepo ya kuagua, na leo tuna watu ambao wana pepo ya kuagua ndani ya vyumba vya maombi, ndani ya makanisa, ndani ya vyumba vya mikutano, na wanajidai kwamba ni manabii wa mataifa, kumbe wanajaa roho ya uaguzi, wana pepo ya uaguzi, ndio yenyewe wawezesha kufunua mambo. Si hii mambo huyu mama alikuwa anasema kuhusu Paulo na Sila ilikuwa ni maneno ya kweli. Alikuwa anasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Hakusema mubaya kabisa.
Unabii aliyoutoa, ale maneno alikuwa anayatamka yalikuwa kweli kuhusu Paulo na Sila na kazi walikuwa wanafanya. Njoo ilikuwa kazi yao, walikuwa watumishi wa Mungu na walikuwa wanahubiria watu njia ya wokovu, ilikuwa ni ukweli. Lakini nani aliitoa? Ni mtu gani aliitoa? Ni roho gani ilifunua ile mambo? Paulo alisikia ile maneno, na ule mama vile anasema alifanya vile siku nyingi. Maana yake kila kumuona Paulo anapita na Sila anatangaza, hawa ni watumishi wa Mungu wanaohubiria watu njia ya wokovu. Kwa namna fulani Paulo angesema huyu mama anaye kwa upande wetu, lakini Paulo akachunguza ni roho gani inafanya kazi ndani ya huyu mama. Na we mpendwa, wakati mtu anakutabiria, hata kama amesema mambo ambayo unaona ni ukweli kukuhusu, hata kama anasema mambo ambayo ni mazuri kwako, hata kama anasema mambo ambayo kwa namna fulani unayajua maishani mwako, lazima uchunguze, ujue ni roho gani inasema na yeye, ni roho gani inamtumia, ni Roho Mtakatifu, ni roho wa mtu, ama ni roho chafu, ni shetani, ni pepo inamtumia. Huyu mama alikuwa anapewa uwezo wa kufunua vitu mpaka jamaa lake lilikuwa limetajirika sana. Alikuwa amepata mali mengi kwa mambo ile ya utabiri. Alikuwa anatabiri vitu na watu wanaleta pesa, jamaa yake ikatajirika. Paulo akatambua kwamba roho inayomtumikisha huyu mama si roho wa Mungu, na Paulo akaifukuza ile pepo. Na alipoifukuza, Biblia inasema wale walikuwa wametajirika kupitia yule mama wakakasirika. Ni ukweli ya kwamba wengi hawezi furahia tunapofundisha mafundisho kama haya, lakini lazima tutayafundisha kwa sababu ni neno la Mungu. Lazima tutatangaza ukweli ili watu wapate kukengeuka. Biblia inasema unabii inapotolewa hapana kushika moja kwa moja, lazima uchunguze kwanza mbele ya kushika yale ambayo umetabiriwa, lazima uyachunguze. Je, ni neno la Mungu? Inaambatana na Biblia? Mtu mwingine anakutabiria mambo ambayo utayakutana hata kibiblia hayana msingi, haiko, inapinga hata imani. Mtu mwingine anakutabiria mambo ambayo unakutana na yenyewe yanakupeleka katika machafuko. Lazima upinge, hata kama yeye ni nabii mkubwa, hata kama yeye ni bishop, hata kama yeye ni apostle, hata kama yeye ni askofu, hata kama yeye ni monseigneur, chochote kile atakuwa, kama akitabiri unabii upimwe kwa neno la Mungu. Na sio tu kupima unabii, lakini pima pia roho gani inayosindikiza ile. Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza, tafadhali mbele niende kwenye Wakorinto wa kwanza, turudi pale tumesoma kwanza kwa Wathesalonike wa kwanza 5, tuone maneno ambayo mtume anashauri kanisa hapa. Mtume Paulo anasema kwenye Wakorinto wa Tesalonike wa kwanza 5 12 na 20, nianze pale. Msipinge unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo njema. Tunapewa ruhusa hapa katika yale tunayotabiriwa, tuchague ya kushika na tuchague ya kuacha. Kuna moja tutashika na mengine tuache. Shikeni lililo njema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Hapa kuna maneno. Wakati unabii inatolewa, muamini au mtu yeyote anayesikia unabii ana haki ya kuchagua, ana haki ya kuchunguza, ana haki ya kupima roho gani iko nyuma ya unabii, ni ya wapi inaambatana na Biblia haya ambao kwa haya ninatabiriwa, ni ya wapi Biblia inaniambia kuhusiana na haya ambayo nimeyasikia. Na wakati unayapima, Biblia inasema shikeni lililo njema. Unaangalia ya wapi iko njema, hapa nishike, Na lililo mbaya jitengeni na ubaya wa kila namna. Unaangalia mwa ile yote yamefunuliwa ama yametabiriwa ama umeambiwa, ya wapi iliyo njema ushike, iliyo mbaya una haki ya kuyakataa. Biblia inasema jitengeni na ubaya wa kila namna. Ina maana katika unabii unapokuja lazima kuuchuja, uuchuje, pitisha kaungio ya kiroho, chuya na kaungio ya kiroho neno la Mungu, chuya ule unabii kupitia neno la Mungu, chuya ile unabii kupitia kuelewa kwako neno, kupitia Roho Mtakatifu, chuja. Na ukiona kabisa kuna yale yaliyo mema uyashike, yale yaliyo mabaya ujitenge nayo, uyakatae. Ninaona katika Matendo ya Mitume, kabla sijaenda kwenye Wakorinto, Matendo ya Mitume sura 21 na mstari wa 11, kuna maneno ya ajabu sana hapa ambayo ninapenda tuyasome na wewe. Matendo ya Mitume 21:11 inaandikwa hivi: alipotufikia akautwaa mshipi. Labda nirudi nyuma kidogo tu pale. Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi, akatufikia, akautwaa mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivi ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Basi tuliposikia hayo, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Ndipo Paulo akajibu, munafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi kama kufungwa niko tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu. Alipokataa shauri letu, tukanyamaza tukisema, mapenzi ya Bwana na yatendeke. Haleluya! Bwana asifiwe mpendwa. Hapa tunasoma maandiko, tunaona Nabii Agabu alikuwa ni mtumishi wa Mungu wa kweli, nabii, na Mungu alikuwa anamtumia katika Agano Jipya kufanya vitu vikubwa kwa kusaidia watu, na Mungu alimtumia kabisa. Na alipofika mahali ambapo Paulo alikuwa, Biblia inasema huyu nabii bila kujua kwamba sentire ile alikamata ni ya Paulo, aliona tu sentire pale, akafunuliwa vitu kuhusu mwenye sentire, akatwala ile sentire, akaanza kutabiri, akasema, akatwala ile sentire akajifunga mkiuno, akasema hivi mimi najifunga, njoo jinsi Wayahudi wa Yerusalemu watamufanya mwenye hii sentire. Yeye hakujua ni mtu gani, lakini watu walipojua angalia sentire wakajiona ni sentire ya Paulo. Wakamwambia Paulo, tafadhali usiende Yerusalemu, batakufunga kule. Aone kisi Roho Mtakatifu alishafunulia nabii Agabu. Unajua wewe peke na Agabu ni nabii wa kweli, anatabiriaka vitu na vinakuwa. Usiende Yerusalemu Paulo. Paulo akakataa, akawaambia mnafanya nini kunivunja moyo? Kufungwa mimi naitika, ndaenda Yerusalemu nifungwe, na kama ni kukufa nitakufa Yerusalemu, bora tu nifike kule nihubiri habari njema. Paulo huyu, unabii ya kweli inatolewa kumuhusu, lakini hakubabaika kama wengi wetu wanavyobabaika leo. Hakubabaika kama wengi wetu wanavyobabaika. Unaona mtu eti nabii amesema mpaka anakuwa pre kubomoa jamaa juu nabii alisema. Mtu anababaika anakuwa pre kuvunja bunyumba juu nabii alisema. Mtu anababaika mpaka anakuwa pre kuacha kazi yenye inamsaidia kimaisha kwa sababu tu nabii alisema. Hapana. Paulo alitabiriwa unabii ya kweli. Nabii alifunuliwa kwa Roho Mtakatifu, haikuwa hata roho chafu ilimfunulia, ni Roho wa Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu alisema na Agabu Kuhusu Paulo, na anafunua mambo ambayo yalikuwa kweli. Anamwambia kuhusu safari. Agabo haukuwa najua ile sentiri ni ya nani, haukuwa najua ni nani anaenda Yerusalemu. Alifunua vitu vilikuwa kwa uangalifu, ukiangalia vilikuwa wazi na vilikuwa vya kweli. Na akamwambia usiende huko Yerusalemu. Watu wakamwambia utakufa, unaweza fungwa huko, Wayahudi watakutia mikono ya mataifa na Bengalesi watakuua. Paulo akasema msinizuie. Alikataa. Ina maana wakati unabii unatolewa hauko oblige kushika mara moja vyote. Ndio maana unapaswa kuchunguza, unapima, ushike iliyo njema, ile ambayo unaona ndiyo mapenzi ya Mungu. Mungu alikuwa amemwita Paulo kuhubiri Injili, na alijua kwamba katika kuhubiri Injili atapata mateso ya aina mbalimbali. Sasa nabii anamwambia usiende kuhubiri Yerusalemu, utafungwa, utateswa. Yaani alimwambia hapana, ile iko kitu ya mpya. Mungu alishaniambia depuis zamani kama ndenda na hubiri na nitateswa kule. Kwa hiyo mimi naitika kwenda kuteseka, bora tu nifike nihubiri. Unabii kunikataza kwenda kuhubiri sitaki, hata kama inanihurumia, hata kama inaniepusha nisifungwe, sitaki. Paulo aliikataa. Na aliikataa sio kwamba ilikuwa ya uongo, ilikuwa unabii ya kweli. Na ukiendelea kusoma utaona kwamba Paulo alienda Yerusalemu na akafungwa hakika, lakini ile haikumzuia asihubiri Injili. Mpendwa, wakati unabii unatolewa kuna makosa tunafanya, ni kushika bila kuchunguza. Chunguza kile neno linasema, chunguza roho gani inasindikiza ile unabii, chunguza la wapi lililo njema katika yale ambayo yamefunuliwa, chunguza la wapi lililo bora katika yale unaambiwa, chunguza la wapi linafaa katika yale ambayo unayatabiriwa kabla ya kuyatenda. Na Biblia inaniambia katika Wakorintho wa kwanza 14:29 inatuambia mambo mazuri sana hapa. 29, Wakorintho wa kwanza 4:29 inatuambia, na manabii wanene wawili au watatu, na wengine wapambanue. Wanabii watabiri wawili au watatu. Hapa ni namna wanapaswa kutumika ndani ya kanisa, watumike wawili au watatu, na mwingine apambanue, wengine wapambanue. Hapa ninataka usikilize. Biblia inatuambia nini? Wakati karama ya unabii iko inafanya kazi, lazima pao watu wanakesha kupima ile unabii iko inatolewa, wawe chonjo. Ndio maana karama ya unabii ni karama hatari sana. Ni karama ambayo tunahitaji kutembea nao na tahadhari sana. Kwa sababu Biblia inasema wakati unabii iko inatolewa, wengine wakae kupambanua, wawe pale kupima, kudiscerne ni roho gani iko inasema, ni mambo gani iko inasemeka, je, ile inafaa ama haifai? Ndio maana ni makosa makubwa sana kama unapokea unabii na mara moja unakimbilia kushika. Utashangaa mwingine ni mshirika wa kanisa fulani, amekuta mtu njiani, mtu anamtabiria na mara moja anaenda shika bila hata kushirikisha mchungaji wake, bila hata kushirikisha baba yake wa kiroho, bila hata kusema na yule anamlea katika imani. Utakuwa umepotea ndugu yangu, kwa sababu Biblia inasema wakati unabii unatolewa tuchunguze kwanza, tusiamini kila roho, tupime ule unabii, tuujaribu, tushike lililo njema, tuangalie ya wapi ya kushika na ya wapi hatutashika. Na wakati hata nabii mwenyewe kwa anatabiri, tusimpatie confiance ya 100%. Ingawaje tunamwamini kwamba ni mtumishi wa Mungu, lakini lazima tupime yale maneno anasema, lazima tuyajaribu. Ninawapenda sana watu wale wa Beroya. Ukisoma Matendo ya Mitume sura 17 kwa ule mstari wake wa 10 na 11 inasema, mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila huko usiku hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesalonike, na kwa kuwa walilipokea neno la Mungu kwa uelekevu wa moyo, Wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Sikiliza hapa, watu wa Beroya walikuwa na uchunguzi. Leo Wakristo sijui kama wamekuwa vipofu, sijui kama wamekuwa je, wanapopokea unabii ama jambo lolote wanakimbilia kushika bila hata kupima, wanakimbia kushika bila kuchunguza, wanakimbia kushika bila kujaribu, wanakimbia kushika bila kusema niangalie kama hii ndiyo ukweli ama ndiyo uongo. Hapana kutembea namna hiyo. Unabii wowote unastahili kupimwa. Haizuru umetolewa na nani, haizuru umekuja mzuri kiasi gani, lazima uupime. Na una uhaki, una haki ya kushika na una haki ya kukataa, kwa sababu Biblia inasema Paulo alikataa ile, aliisikia na akaweka kando. Alisema ninasikia ni unabii, ni ukweli ile, lakini mimi sitatembea hivyo. Kuna maono Mungu amenipa, kuna wito Mungu amenipa. Alikuwa tayari kuisikiliza. Kwa hiyo mpendwa unayenisikiliza, usifanye makosa haya mawili kuhusiana na unabii. Usikimbilie mara moja kushika wakati unaposikia unabii wowote bila kuuchunguza, na usikimbie mara moja kupinga haraka haraka bila kuchunguza. Mungu anasemaka wa ndugu, na kama Mungu anasemaka, lazima wakati tunaposikia mtu anasema nasi kwa jina la Bwana, tupime, tuangalie hata yeye mwenyewe mwenyewe anatutabiria, anatuelekeza kufanya nini, kuabudu Mungu gani. Unaona wengine wa ajabu sana, anakutabiria na anakuambia uvale kaerisi katakusaidia. Anakutabiria, anakuambia ukilala na mimi ndio utapata deliverance. Anakutabiria na anakuambia ule mume sio mapenzi ya Mungu, toke maelebu nyumba. Anakutabiria na anakuambia inafaa uoe mke wa pili, yule mke hakufai. Ile mambo yote ile ni uongo kabisa. Kwa hiyo wakati unaposikiliza unabii, weka kwenye kipimo. Hapana kushika mbele ya kabla ya kusikia, kabla ya kuchunguza, na hapana pia kupinga kabla ya kuchunguza. Kwa hiyo unabii unapotolewa, Biblia inatushauria tuipime kwanza, tuipime. Baada ya kuipima njo tutakamata decision, labda tutaipinga, labda tutaishika. Kwa hiyo wewe unapotutabiria, elewa tutapima unabii yako, tuone kama inaambatana na neno la Mungu. Tutapima roho gani inakuongoza. Tutapima yaliyo mema, tutachagua yaliyo mema katika yale ulitabiri. Kwa hiyo hapana kututilia mihali kesho kwamba mbona nilikutabiria hivi haukushika, mbona nilikutabiria hivi haukutii, wewe hauheshimu manabii. Hapana. Sio lazima tushike yote yenye ulitabiri. Sio lazima kwa sababu unatabiri mara moja tukimbie tuanze kufanya ile. Hapana, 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 hatutafanya ile. Biblia inatupatia ruhusa tuchunguze, tuchunguze mbele ya kushika. Kwa hiyo tuachie muda ya kuchunguza na alafu tutashika. Tuachie muda ya kupima alafu tutaweka kwenye matendo. Kwa hiyo mtoto wa Mungu unayenisikia, usitishwe. Mungu mwenyewe hata kuua kwa sababu ulisema unabii sijaielewa, nitaomba kwanza Mungu na mimi niisikilize vizuri. Mungu hata kuua na hata kupiga hata. Wengine wanatuogopesha kwamba ukikataa unabii Mungu atakupiga. Oh, unakataa unabii unamkataa Mungu. Biblia inatupa ruhusa ya kuchunguza, kupima, kujaribu na tushike iliyo njema. Inatupa ruhusa. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuogopeshana, hakuna sababu ya kutishana, hakuna sababu ya kusukumana. Usitake kwa sababu we ni nabii. Unaona wengine wa nabii ni wa ajabu sana. Anatabiri na anataka sote mara moja tujikurube kwa ile. Wewe ni kinywa cha Mungu, kazi yako ni kusema, uko porte parole. Haiko wewe ndio utatulazimisha tushike. Tunapasha chunguza, alafu tuone ile amesema ni ukweli, na njo pale mara moja tunaweka kwenye matendo. Na baada ya kuchunguza tukiona haiko sawa, tunaikataa, tunasema ile hapana, hatutashika, ile hatutafuata.
Na tuna haki kabisa ya kuikataa. Kwanza kwa Israeli, Biblia inasema mtu yeyote kama angetabiri uongo, anasema maneno mabaya kwa jina la Bwana, watu walikuwa na ruhusa ya kumpiga mawe. Kwa hiyo na wewe kesho ukitutabiria uongo, usishangae tukikukataa, tuanze kukuambia hatutaki mambo yako. Usishangae kesho ukitaka tena kutabiri tukwambie nyamaza kimya, kwa sababu unakuwa unatutabiria uongo, unatuambia mambo ambayo Mungu hakusema, unatuletea mawazo yako, ama roho inayokuongoza sio roho ya Mungu. Nimeshangaa siku moja naona kwenye kanisa mama mmoja anatabiri. Anatabiri leo, kesho tukiwa kwenye maombi namwekea mkono, pepo zinasema ndani yake. Na kesho yake akataka tena atabiri. Nikamwambia mama, nyamaza kimya, hapana kutabiri. Akaniona vibaya sana kwamba mimi niko kimwili, siko kiroho. Hapana, nilielewa mtu ambaye pepo iko inasema ndani yake atatabiri mambo gani. Hana kile anaweza kutabiri, kwa sababu kwanza Roho Mtakatifu hawezi changia nafasi na pepo. Roho Mtakatifu anaweza kaa peke yake ama pepo inakaa peke yake. Mungu na pepo hawezi kaa fasi moja. Roho Mtakatifu akae ndani ya mtu kisha pepo iseme juu yake. Haiwezekani hiyo na haiwezi fanyika hiyo. Kwa hiyo lazima wakati unatuletea unabii tutakupima, tutachunguza. Na wewe unayenisikia usiogopeshwe eti nabii alishasema mara moja tunakimbia, askofu alishatabiri. Usiangalie cheo yake, usiangalie huduma yake, usijali Mungu anamtumiaka kwa ngazi gani. Mungu anaweza kuwa alikuwa anamtumia sana jana na leo amechanganyikiwa, hautajua. Mungu anaweza kuwa alimtumia sana miaka iliyopita na leo anachanganyikiwa. Kwa hiyo usitishwe na hiyo. Lazima upime unabii, chunguza, weka kwenye muzani wa kiroho, tumia neno la Mungu kupima, tumia maandiko matakatifu kupima. Pata muda ingawaje ya kuomba, ujaribu kusikiliza Mungu anasema na wewe nini kuhusu lile jambo. Je, Mungu anakupa uhakika wa ile? Kwa sababu Mungu hawezi sema tu mara moja na namaliza. Mungu anaweza rudi ngawaje mara pili, ngawaje mara tatu, anasema na wewe. Kumbuka alivyomwita Samuel. Aliita mara ya kwanza Samuel hakuelewa, Mungu akarudia tena. Aliita mara ya pili, Samuel hakuelewa, Mungu akarudia tena. Aliita mara ya tatu, Samuel hakuelewa, Mungu akarudi mara ya nne, akasema naye. Mpendwa, lazima wakati unabii inatolewa tupime, tuchunguze. Kama hauna ile uchunguzi utapotoka kabisa, kwa sababu dunia hii tunaishi ndani na kizazi hiki tulichomo ndani, wameinuka manabii wa ajabu, wameinuka watu wanajidai, wameinuka watu walio hatari. Na sio leo tu, hata kwenye Biblia. Biblia imeandikwa miaka mingi sana mbele yetu, miaka mingi sana. Andiko hizi tumesoma ziliandikwa ma premier siècle, haiko leo. Premier siècle haiko leo, haiko leo. Imeandikwa miaka mingi sana iliyopita, na kulikuwako watu walikuwa wanatabiri mambo ambayo haiko, na wataendelea kuwa mpaka siku Yesu atakuja kutoa kanisa. Kwa hiyo kanisa tumepewa ujumbe, tusipinge roho, tusizimishe roho, tusipinge unabii, tujaribu mambo yote, tupime kila unabii. Kusikuwe hata unabii mmoja utashika kabla ya kuichunguza, na tushike lililo njema, tujitenge na ubaya wa kila namna. Hiyo ndio Biblia inatuambia. Na baada ya hapo tutakuwa salama, tutaishi vyema, tutatembea katika mapenzi ya Mungu, tutakuwa na furaha, tutafaidika na faida zilizomo katika unabii. Na manabii wanapoona hawachunguzwi, wanasema wanavyowaza, wanasema wanavyotaka, lakini wakiona wanachunguzwa wataingia hata wenyewe kwenye mstari. Tuwasaidie pia hao manabii, enyi Wakristo na watu wanaosikia unabii, tuwasaidie, tupambanue ile wanatabiri, tupime. Biblia inasema wakati wako wanatabiri, mwingine akae kupambanua. Hapana tu anabakia tu kutabiri, tunasema nabii ule tunamwamini. Pambanua, tubakie tunapima ile iko anasema kama ni kweli ama ni uongo. Na tukiona kuna ukweli ndani ama kuna mazuri ndani, tuyashike. Tukiona ni mabaya, tuyakimbie, tuyakatae, tumkemee, tumuonye kwa jina la Bwana. Itatusaidia.
Nilivyosoma maandiko ninaona kwamba karama ya unabii ni karama hatari sana, na ni karama inahitaji uangalifu, na Mungu anatutahadharisha sana kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo mpendwa, ujumbe wangu ninaweka mkato hapa leo, naweka virgile leo. Nataka nikuombee wewe ambao uko na hitaji, uko na shida, uko na swali lolote kuhusu mafundisho hii ambayo tumefundisha leo. Tuma sasa message yako. Inawezekana huko unanisikiliza umekuwa allergic kwa unabii, lazima uanze kusikiliza na kuchunguza. Inawezekana na wewe umeshadanganywa na manabii sana. Muda wako huu ukengeuke sasa, uanze kutenda vema. Kwa hiyo kama uko na hitaji la maombi, uko na shida yoyote unataka Mungu akutendee jambo, 09, tuma message ku 09 94 13 85 50. 09 94 13 85 50. Ku Orange tumikisha 085 34 91 972. 085 34 91 972. 082 kwenye Vodacom, 082 23 87 625. 082 23 87 625. Hizo ni namba unaweza tuma hitaji pale, tutakuombea. Unaweza tuma ulizo lolote juu ya mafundisho ya leo. Mungu atatujalia neema, tutajibu tuwezavyo, na tusipokuwa na jibu hapa sasa hivi tunaweza kujibu hata wakati wa emission itakayofuata. Tunaweza kujibu samedi na 20h tutakapokuwa hapa kwenye emission tena. Kwa hiyo usisite, karibu. Tunaona message moja hapa ya kwanza. Jambo baba mchungaji, mimi naitwa kwa jina la Ndala, mimi ni mwanajeshi hapa mjini Bukavu. Naomba kwenu munisaidie kwa maombi yenu, naipenda sana. Mimi naishi hapa kwa essence, s'il vous plaît. Na tatizwa sana. Basi nashukuru ninyi watumishi ya Mungu, na Mungu awabariki na kazi ya Mungu ambayo mnafanya. Asante sana Ndala, tunakuombea Mungu akusaidie, Mungu akupe neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akusaidie kabisa na akuguse. Tunaona message nyingine hapa inasema, jambo baba, ni Moize, napenda nione muujiza wa Mungu na Mungu asaidie wazazi wangu na watendee nao muujiza kwake. Asante sana Moize. Jambo papa, uniombee pamoja na sheria yangu ni Rachel wa mtu apime. Okay. Wa Mtepe plutôt. Jambo mtumishi, ni Daniel, niko nataka kubatizwa lakini dhambi ya uasherati zinanisumbua. Ndugu Daniel, Mungu akusaidie. Utaniwasiliana na mimi baadaye kwa ajili ya jambo hili tukuelekeze. Jambo mtumishi wa Mungu, nahitaji kumrudia Mungu kwa sababu nilikuwa mtumishi ila shetani akaniiba zamu, nimeanguka, nataka nitubu. Aganze. Asante sana ndugu Aganze, Mungu akujalie neema ya kutubu na kurudi. Jambo njema, jambo pasa. Nahitaji kutendewa na Mungu. Ni Chiza kutoka Lohia. Asante sana. Tunashukuru kwa hizi message ambazo zimeshafika. Bonjour papa, muniombee Mungu aniondolee blocage kwa kazi yangu. Niko bloqué kweli kweli. Mungu anikumbuke. Ni Chantal. Chantal, Mungu akukumbuke kama unavyoandika, na wengine tu muendelee kutuma message ku 09 94 13 85 50. 09 94 13 85 50. 085 34 91 972. 085 34 91 972. Tuma pia message ku Vodacom 082 23 87 625. Naombea hawa ambao wameshatuma message. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea watoto wako hawa ambao wametuma message zao. Wengine wanahitaji kuokoka, wengine wanahitaji kumrudia Mungu, wengine wanahitaji kazi zao zifunguliwe, wengine wanahitaji maisha yao yasaidiwe. Wanajeshi, ninawaombea kwa jina la Yesu. Naombea huyu anataka sheria wake asaidiwe pia. E Bwana, wote ninawaleta mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wako mwema uwaguse, uwezo wako wa ajabu uwe juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Naachilia neema, naachilia ushindi, naachilia majibu kwao. Kila mtu apokee sawasawa na hitaji lake, sawasawa na maombi yake, sawasawa na kile moyo wake unataka, sawasawa na kile ameandika kwenye message, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatabiri ishara na muujiza utokee juu yao, utokee katika maisha yao, utokee katika nyumba zao, utokee kwenye kazi zao, katika jina la Yesu Kristo. Adui shetani na mapepo yote na yapiza ishindwe katika jina la Bwana Yesu Kristo. Acha watu wako wapokee majibu, wapokee msaada Baba, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Tunaendelea kusoma message. Jambo mtumishi wa Mungu, niombee sana, nahitaji taji langu, ninatatizwa na kazi. Mkuu wangu amenitilia blockage, acha anifungulie milango. Ni heri nyumba. Mungu akuangalie ndugu Heri. Jambo baba, ni Esperance Wanyamulagira, nahitaji Mungu anipe raha na amani. Naamini katika kazi yake, tena ajibu haja ya moyo wangu. Asante sana Esperance, Mungu akupe haja ya moyo wako. Baba mchungaji, nahitaji msaada wa maombi makusudi nipate nyumba kwa mwaka hii. Asante sana, Mungu akupe nyumba kwa jina la Yesu. Jambo mtumishi wa Mungu, ni Ashuza Pachai, ninahitaji kazi yangu ifanyikiwe. Bwana ifanyikishe kwa jina la Yesu Kristo. Jambo mtumishi, ni Espera, mume wangu afunguliwe. Mume wako afunguliwe Esperance, kwa jina la Yesu Kristo. Natabiri miujiza ifuate watu hawa wote wametuma mahitaji yao, na wewe endelea kutuma hitaji. 0994 13 85 50, 0994 13 85 50 ama 085 34 91 972, 085 34 91 972 ama Vodacom 089, tafadhali 082 23 87 625, 082 23 87 625. Hizo ni namba unaweza tuma kwa hitaji, takuombea. Baba, naendelea kuombea huyu naye. Jambo papa, ni Christine Karale, uniombee sheri wangu afunguliwe na blockage ya kazi, na utuombee tumalize safari ndefu ya ndoa yetu, atutoshee blockage. Tunaifungua kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninatabiri miujiza ifuate hawa wapendwa wote ambao wameandika mamesaje zao asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Acha waende kupokea kila mmoja sawa sawa na anayotaka atendewe na wewe kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Majibu kutoka mbingu yatiririke katika maisha yao, majibu kutoka juu yatokee kwa kila mmoja anayeomba. Bwana, acha watu wako wapokee kwa jina la Yesu Kristo. Blokaji zote zifunguke, ndoa zifanyike, kazi zifaulu, wale wanaofungwa wafunguliwe, wale wanahitaji haja za moyo zitokee, na wale wagonjwa wapone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Baba Mungu, maana utakuwa jibu kwao na msaada katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Asante kutusikiliza. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Endelea kutuma message 0994 13 85 50. Tunakutana kwa kanisa letu la CELIE kila siku ya tatu Na siku ya tano 16h à 17h30, na kila siku ya ine na siku ya Mungu 9h à 12h. Tunakukaribisha tuombe Mungu pamoja. Ulikuwa ukimsikiliza mchungaji mtumishi wako Barnabas Muzusangabo ambaye ni mwangalizi wa makanisa ya CELIE. Bwana akubariki. Karibu tena siku ya sita tusikilize neno la Mungu 20h à 21h.